Naitwa Kika Sdigna kutoka Hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, idara ya macho. Tuko hapa kipindi cha leo kukuangazia mwananchi namna ya kutunza uoni wako mazingira yako ya kazi. Kwa wale ambao wako maofisini na ni watumizi wakubwa wa kompyuta, naomba tukumbushane kutumia kanuni ya 20 20 na 20. 20 20 ni nini? Tunashauriwa tuangalie kompyuta yetu au kufanya kazi kwenye kompyuta kwa dakika 20. Tutoke tuangalie kitu ambacho kiko umbali wa futi 20 kwa sekunde 20. Baada ya hapo turejee kwenye kazi zetu za kompyuta. Tuwaangazie wenzetu walioko mashuleni, wanafunzi na walimu. Baada ya kipindi cha michezo, mwalimu na mwanafunzi wa michezo, baada ya kumaliza michezo aingie sehemu ya bomba, anawe macho yake kwa kutumia maji salama safi yanayotiririka, ndio aendelee na shughuli zingine za masomo. Tuangazie wenzetu ambao wako kwenye viwanda, lakini na marafiki zetu wanaoendesha bodaboda. Ukiwa unaendesha bodaboda yako au unafanya kazi viwandani, hakikisha unakuwa na miwani kinga kwa ajili ya kukusaidia kulinda macho yako yasipate mlipuko au yasipate vitu vyovyote ambavyo vinaingia kwenye macho yako. Lakini sasa unaweza ukapata ajali kwa bahati mbaya, labda ulisahau kuvaa miwani kinga yako, kitu kikakurukia jichoni, iwe ni kemikali au ni kitu kigumu. Huduma ya kwanza unatakiwa kujipatia mwenyewe ni kunawa kwa maji. Kama ni kemikali, hakikisha maji yameingia jichoni kwa wingi ili kemikali zote zilizobaki kwenye vifuniko vya macho iondoke, isiendelee kuharibu jicho letu. Na wabodaboda tunasema pamoja na miwani kinga, kama hana miwani kinga ahakikishe helmet yake ni ile ambayo inafunika kichwa chote, lakini pia na uso wake. Hii itatusaidia sana kuondokana na ajali za macho, na ukiondokana na ajali za macho unaweza ukafanya kazi zako ukaongeza uchumi wa familia.